Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inasema Max Nzengeli azua hofu. Max Nzengeli azua hofu. Ni katika mechi ambazo amekwisha kucheza ambako spidi yake ya mpira ni 64.7 kpm, umbali wa mita 70 ndiko ambako anaweza kufanya maajabu. Lakini pia Maxi anaonekana katika habari picha hapa ambapo aliweza kupiga shuti ambalo liliweza kwenda kwa sekunde 10 na moja kwa moja mpaka likaweza kutua nyavuni ndani ya dakika 78. Bao la tano kama alipiga pasi ndefu kisha ikaingia umbali wa kama mita 70 kwa sekunde 10 kwa kwenda kufunga. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika mabao 4 aliyoyafunga katika michuano yote, huku mabao 19 aliyoyafunga kwenye Yanga kwenye mechi 6 na mastaa 9 ambao wameweza kufunga Yanga hadi sasa. Kocha atoa tahadhari mapema, sema Yanga hii ni hatari. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linamuonesha Chama pamoja na Onana, na habari hii inasema Chama Onana wapewa kazi maalum ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Chama Onana wapewa kazi maalum ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Sajili za lala salama bara, huku Novatus kuivaa Barcelona Ulaya. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, jinsi usajili ulivyofungwa kibabe Ulaya. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kumekucha CAF Super League, idadi ya klabu 8 zitakazoshiriki michuano hiyo mipya. Katika ukurasa 7 gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona Max Nzengeli, lakini pia namuona Zouzoua, lakini pia yupo Stephane Aziz Ki wakiwa katika kona kibendera wakishangilia baadhi ya mabao ambayo yaliweza kufungwa miongoni mwa michezo ambayo iliweza kuchezeka hapo nyuma. Na habari hii inasema Young Africa mambo moto, huku Simba Sport Club yaongeza dozi kwa mastrika. Robertino atambulisha mbinu mpya, huku Manula akirejea katikati ya uwanja kuweza kufanya mazoezi na kuweka mwili sawa kurejea katika mashindano mapya, huku Al Merrikh yavunja mapumziko Yanga katika kurasa 7 na kurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwana wa Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Aishi Salum Manula, golikipa wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo hapo jana amekwisha kuanza mazoezi mepesi kuweza kuhakikisha kwamba anaweka mwili sawa ili kuweza kurejea katika hali yake ya kila siku. Aishi Manula aanza mazoezi mepesi Simba. Aishi Salum Manula aanza mazoezi mepesi Simba. Kurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam TV sasa kuonyesha ligi ya Kenya miaka 7 bilioni 23, ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mjerumani Middendorp ndiye kocha mpya wa Singida Fountain Gate katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Novatus Dismas ahamia Shakhtar Donetsk ya Ukraine katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Yanga Sport Club wajiandaa kuweza kuimaliza Al Merrikh katika ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha beki wa Yanga Dickson Kibabage, na habari hii inasema beki wa Yanga Kibabage aongozwa Taifa Stars, beki wa Yanga Kibabage aongezwa Taifa Stars. Kisa ngoma Baleke bosi Simba tamba na ubingwa, kisa ngoma na Baleke bosi wa Simba atamba na ubingwa. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kiungo Simba Yanga hii inatisha chini ya kocha Gamondi. Kiungo wa Simba asema Yanga hii inatisha chini ya kiungo ya kocha Gamondi. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika msanii Haitham Kim afariki dunia akiwa hospitali ya Rufaa Temeke. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji na golikipa nambari 1 wa kikosi cha taifa timu ya Tanzania Taifa Stars na Simba ni Aishi Salum Manula, na habari hii inasema Manula awarudi mdogo mdogo, Manula anarudi mdogo mdogo. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Yetu linaandika Kibabage aongeza nguvu Taifa Stars, Kibabage aongeza nguvu Taifa Stars, huku Phillips akubali kutua Celtic kwa mkopo. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Yetu, sasa tuweze kuzingatia habari kunako gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Dickson Kibabage, lakini pia yupo waziri wa nishati lakini pia na michezo hapa, ikionyesha baadhi ya Watanzania ambao wameweza kukabidhiwa bendera ya Tanzania kwenda kulipambania na kuipeperusha vyema bendera hili ya Tanzania. Na habari hii inasema Kibabage aongezwa katika kikosi cha Taifa Stars, Kiungo Stars kuwakabili bado UEFA. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Inonga Kramo warejea Simba, Inonga Kramo warejea katika mazoezi ya Simba, huku kamati ya shusha Rungu Tabora United. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Steve amshukuru Uwoya kwa kumshika mkono. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.